Mama kwanza tunamwomba Mungu ampatie maisha marefu, maisha yenye mafanikio, na kwa sio tu kwa upande wa mpira, kwa kila sekta alipoingiza mkono wake Mungu kaleta baraka. Hakuna sekta ambacho inaweza kalalamika. Kama inalalamika basi huyo ana matatizo. Kwa upande wa michezo vile vile, kila mpenzi wa Simba na Yanga na timu ya taifa wanamuona nguvu yake kwenye mpira ni nini. Kwa hiyo namshukuru mama kwamba aliona kwamba aliona kwamba kuna haja ya kuwasaidia vile vile upande wa michezo, na kila mtu anajua tangu ameingia imekuwa na hamasa tofauti kabisa. Kwa hiyo tunategemea kwamba ataendelea kusaidia, na sio kwa ajili anasaidia kwa ajili anatafuta kitu, anasaidia kwa ajili ana mapenzi. Na kila idara kwenye nchi hii iko chini ya kila idara inahitaji mtizamo wake. Mwanzoni walipoanza kufanya Royal Tour, kila mtu alianza kuzungumza wapinzani wake, oh, wameenda kutupa hela. Sasa akasababisha watalii wazidi mpaka sisi tunashindwa kuwa na hoteli za kuwahudumia hawa watalii, wakati kabla yake mahoteli zilikuwa hazina watalii. Kwa hiyo kila sehemu wanapogusa basi amekuwa ni mfano wa kuiga. Na sasa sio unachanganya siasa na mpira, mradi tupo. Hamuoni kwamba ni fahari kwamba kabla ya wiki mbili tulikuwa na marais 20, leo tuna marais 10. Marais wanaenda mahala panapokuwa na utulivu na amani. Sasa hii ni heshima kubwa sana kwetu kwamba marais wanakuja kuja kwa mama na kuangalia. Ingekuwa ni nchi nyingine yenye ghasia ghasia, wala hakuna rais ambaye anapenda kwenda kwenye mahala pa ghasia. Kwa hiyo sisi wana michezo tunampongeza na tunamwombea aendelee hivyo hivyo.